Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tutaingia duau awwal sana, dua unayotakiwa kuisoma mwanzo wa mwaka. Mwaka unapoanza tu insha Allah unatakiwa uisome dua maalumu ambayo ndio hii hapa. Katika darasa iliyopita tulielezea dua inayotakiwa kusomwa mwisho wa mwaka. Hii darasa leo tutaelezea dua inayotakiwa kusoma mwanzo wa mwaka. Anasema yaqra'u thalathata, dua hii utaisoma mara tatu kama ile mwanzo. Fa inna shaitana yaqulu, hakika shetani atasema utakaposoma dua hii, istamana ala nafsihi, nafsi yake imepata amani huyo, fi ma baqiya min umrihi, katika umri wake wote uliobaki. Dua hii ukiisoma mwanzo wa mwaka mara tatu kwa siku, kwa siku moja tu mara tatu, basi shetani anasema amepata amani huyu katika umri wake wote uliobaki. Ina maana ukisoma dua hii mara tatu tu kwa siku mwanzo wa mwaka, basi utakuwa na amani katika maisha yako yote, hutokuwa na majekejeke, hutokuwa na mitihani, kwa sababu umesoma dua hii mwanzo wa mwaka. Na dua yenyewe ndio hii hapa, ndugu ya Muislamu, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utaiona, kwa sababu ni ndefu na mimi sitoweza kuisoma hapa kwa sababu ni ndefu kidogo, na Mwenyezi Mungu atujalie khairi inshallah. Lakini ukihitaji nikuandikie dua hii, basi mimi naweza nikakuandikia. Nitafute kwa namba za WhatsApp 0777 79 93 59, 0777 79 93 59. Huu ndio ujumbe wangu na hii ndio channel yetu pendwa YouTube. Dua hizi Muislamu jitahidi uwe nazo mwanzo wa mwaka na mwisho wa mwaka, ni vizuri kuwa nazo. Allah apate kukulinda na kila mabalaa. Tukutane katika darasa zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.